Kutwa wapendwa watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Emmanuel Buhohela, nitakayosomea habari za kitaifa, Afrika ya Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Watu wawili wamepoteza maisha akiwemo mama mmoja aliyekatika shingo katika ajali iliyohusisha lori la mafuta na magari 7 katika eneo la Riverside Ubungo jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Sam Mahela ana taarifa zaidi.
Katika eneo la tukio, barabara ya Mandela, eneo la Riverside Ubungo, umati mkubwa wa watu umeonekana ukizunguka eneo hilo, huku lori la mafuta lililosababisha ajali hiyo kuonekana kulalia na kugandamiza vibaya magari matatu, hali iliyosababisha damu nyingi kumwagika katika baadhi ya maeneo katika barabara hiyo. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa lori hiyo ambayo ilitokea eneo la mataa ya Ubungo kuelekea Buguruni, ambalo baada ya kushindwa kushika breki liliama kutoka upande wake na kurukia upande mwingine wa pili wa barabara hiyo na kusababisha ajali.
Tokea maeneo ya external na kuja hivi, bahati mbaya au bahati nzuri nilikuwa napita maeneo ya Service Road. Tunapita taratibu taratibu namna hii, hii Scania ikawa imetokea maeneo ya Ubungo. Kutokea maeneo ya Ubungo, bahati mbaya au nzuri, daladala ikawa imetaka kama kuchomoza hivi ili itoke. Sasa huyu mwenye Scania naye akawa anaikwepa ile daladala. Katika kuikwepa ile ndio ikamshinda, ikaja ikavamia gari ambazo zipo kwenye foleni huko.
Mimi nadhani kilichosababisha ajali mwendo kasi.
Ambao lori ilikuwa mwendo kasi.
Lilikuwa linakimbia sana. Yaani linakimbia kama vile kwa mashindano ya nani yale ya magari. Sasa mimi nashangaa kwa nini mjini hapa anakimbia hivyo. Mimi nilikuwa naangalia, nilikuwa nimesimama pale. Sasa yule mwenye aisi alikuwa anatoka hivi, akawa anajaribu kumkwepa kumgonga, ndo akapanda tuta.
Mimi kwa jinsi nilivyoona lile lori lile lina makosa sana, kwa sababu magari yalikuwa japo yamejaa mengi, lakini kwa jinsi ule spidi aliyokuwa nayo, kwa sababu kama yani alikuwa nayo kwamba yeye alivyotoka nayo huko, sasa akakuta dada, lakini sio matatizo, kwa sababu si angepita kawaida kama wenzake, na kwa sababu alikuja spidi ikabidi akwepe wale, ndio akakimbilia, akaja akaruka hivi, ndio akaanza kugonga magari mengine.
Kwa hivyo
Alikuwa kwenye ile gari ndogo ile, kwa hiyo lile lori lilivyokuja limekuja limepaa kama juu, kupaa likadondokea kwenye ile gari, kupaa ndo
huyo mama alikuwa ndani ya gari au alikuwa anapita?
Alikuwa ndani ya gari mama katika kichwa, ndio kichwa chake kiko pale.
Kichwa chake kiko wapi?
Kiko pale, tumemkabidhi askari anakiangalia.
Kwa hivyo mwili umepelekwa, kichwa kimebaki.
Kichwa kiko pale.
Mmoja wa majeruhi katika ajali hiyo, Bwana Abbas Julius, aliyelazwa katika hospitali ya Amana, alipatwa na butwaa namna alivyopona katika ajali hiyo.
Nilikuwa namshukuru Mungu kwa kweli nimepona, nimetoka hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulikuwa kwenye gari?
Baba.
Ulikuwa unatoka wapi?
Watu waliokufa mnadhani mwaona pale gari nyekundu.
Ulikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu watatu, katoka mmoja.
Chanzo cha ajali ni nini?
Chanzo cha ajali gari kubwa lile, gari kubwa, tenki la mafuta. Tenki la mafuta ndio maana ameingia site ambayo sio yake. Tumeona ajali tatu zote kasababisha yeye mwenye tenki.
Kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Charles Kenyela, baada ya kutoka eneo la tukio, alitoa ufafanuzi wa uhakika kwa njia ya watu wawili wamepoteza maisha huku majeruhi wakiwa wanne, akiwemo Bwana Yaya Makame ambaye ni mwalimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam aliyelazwa katika hospitali ya Mwananyamala, Bwana Musa Charles aliyevunjika miguu yote miwili na kulazwa katika hospitali ya Muhimbili, Bwana Alfred Mwakitalima aliyelazwa katika hospitali ya Amana.
Hii ni ajali ambayo ni mbaya sana, ambayo kusema kweli haina namna ambavyo unaweza ukaisimulia katika kiwango cha ubaya. Ni ajali mbaya ambayo hadi sasa hivi ninavyozungumza, taarifa zilizopo ni kwamba watu watatu wanahisiwa kuwa wamefariki dunia, lakini pia na wengine wamejeruhiwa, na ambapo hatua za kuwapeleka hospitali zimefanyika katika hospitali za Amana pamoja na Mwananyamala. Vijana wetu wako huko wanafuatilia afya zao.
Wakazi wa Riverside Ubungo jijini Dar es Salaam ambao wamefika kushuhudia ajali ambayo imetokea katika eneo hili, ajali ambayo ni mbaya sana na ajali ambayo limehusisha lori ya mafuta pamoja na magari matatu.
Na mpaka sasa hivi watu wengi wanasemekana wamepoteza maisha na wengine ni majeruhi. Kutoka eneo hili la Riverside jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.
Mungu azilaze mahali pema roho za marehemu. Amina.
Watu wawili wamekufa papo hapo baada ya lori la kubeba mafuta kuacha njia na kugonga magari 7 yaliyokuwa katika foleni eneo la Riverside katika barabara ya Mandela jijini Dar es Salaam.
Akizungumza katika eneo la tukio, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Charles Kenyela amesema waliofariki dunia ni mwanamke mmoja na wanaume wawili, huku watu wengine wanne wakiwa wamejeruhiwa. Mwandishi wetu Mwasu Swale alikuwepo katika tukio na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni heka heka katika eneo la Riverside katika barabara ya Mandela jijini Dar es Salaam majira ya saa 6 ilipotokea ajali iliyohusisha gari aina ya lori la kubeba mafuta lilipoacha njia na kugonga magari mengine 7. Kufuatia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Charles Kenyela alizungumza na waandishi wa habari kufuatia tukio hilo.
Za mchana huu wa leo katika barabara ya Mandela karibu na Riverside Bar, gari namba T 269 BRQ hili likiwa na tela namba T 264 BUC. Hii ilikuwa inatokea Ubungo Mataa kuelekea Buguruni. Iliacha njia kwa maana lilihama kutoka upande wake ambao ni wa kushoto na likaingia kwa kuvuka katika njia ya upande wa pili, na matokeo yake likavamia magari takribani 7 ambayo yameharibiwa vibaya.
Kwa upande wao, mashuhuda waliokuwepo katika ajali hiyo nao wakaelezea kilio chao.
Inasikitisha sana. Wananchi wengi wanalalamika na kilio chao ni kwamba hapa wanataka tuwekewe matuta, kwa sababu sisi ni wakazi wa ile eneo. Daima tumekuwa tukishuhudia ndugu zetu, marafiki, wananchi na watu mbalimbali wakifa katika ile eneo. Serikali tunaomba msaada, tuwekewe matuta tena makubwa kabisa.
Meja Ishima Shomari wa kikosi cha zimamoto akatumia nafasi hiyo kutahadharisha dhidi ya vitendo hatarishi katika maeneo ya ajali.
Raia kama raia, napenda kuwashauri tu wasisogee mara nyingi eneo la tukio. Hili tukio lilikuwa ni la hatari. Gari lilohusikana mojawapo ni petroli tanker. Kwa hiyo kiasi ambacho lingeweza kulipuka leo lingeweza kuleta madhara makubwa sana, ungeondoa ajali iliyotokea. Kwa hiyo napenda tu kuwashauri wawe makini sana na hilo. Tumejaribu kuwafukuza, lakini kwa kweli wananchi ni wabishi. Wanaisogelea hatari kwa haraka mno kiasi ambacho ni hatari kwao.
Mwasu Sware, TBC1, Dar es Salaam.